Viongozi wa dini kote nchini wametakiwa kuendelea kuliombea taifa katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 ili liendelee kuwa na amani na mshikamano wakati wa Tanzania wakiwa katika kazi ya kuchagua viongozi bora watakaoongoza na kuwaletea maendeleo. Wito huo umetolewa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilali katika ibada ya kuwekwa wakfu na kuingizwa kazini kwa askofu mpya wa kanisa la KKKT la Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Dr. Abednego Keshomshahara iliyofanyika mjini Bukoba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emil.
Sherehe za kuwekwa wakfu kwa askofu mpya wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Dr. Abednego Keshomshahara ambazo zimefanyika katika kanisa kuu la dayosisi hiyo mjini Bukoba.
Sasa wewe Askofu Dr. Abednego Keshomshahara ni askofu katika kanisa la Bwana. Enenda kwa amani ukamtumikie Bwana wako kwa furaha.
Askofu Elisa Buberwa ambaye amemaliza muda wake kwa kuliongoza kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi kwa miaka 15 amesema ataendelea kuifanya kazi ya huduma ya Bwana, huku akimtaka askofu mpya wa Dayosisi ya Kaskazini Abednego Keshomshahara kuwa mwadilifu kama alivyo yeye, ambaye ametolea mfano namna atakavyokuwa mtiifu katika siku ya kupiga kura.
Hata tarehe 25 mwezi huu tutakapokuwa tunapiga kura, kwa sababu nimeelekezwa kwamba nikishapiga kura nisiwe karibu na kituo hicho mita 200. Kwa hiyo nikishapiga kura Jumapili ijayo siwezi kuwa karibu na kituo nilichopigia kura mita 200 kukisogelea.
Kwa upande wake, askofu mpya wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Abednego Keshomshahara, licha ya kuahidi kuendeleza yale yote mazuri yaliyofanywa na askofu aliyemtangulia, amegusia suala la uchaguzi mkuu na kuwataka Watanzania kote nchini kujitokeza kwa wingi katika siku ya kupiga kura ili waweze kuchagua viongozi wanaowataka.
Amani iendelee kuwepo wakati wa kampeni, amani iwepo wakati wa uchaguzi, na amani izidi kuwepo hata wakati wa kupokea matokeo ya uchaguzi.
Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali ambaye amehudhuria sherehe hizo amewakumbusha viongozi wa kidini kuwa wana wajibu mkubwa wa kuwajenga kiroho waumini wao hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi ili zoezi hilo liweze kupita kwa amani na utulivu.
Naamini mkitusaidia kujenga taifa la wacha Mungu, Ibilisi ambaye ni chanzo cha maovu yote atakosa nafasi na nchi yetu itasonga mbele kwa kasi kubwa.
Askofu mpya wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Dr. Abednego Keshomshahara anakuwa askofu wa awamu ya 5 wa dayosisi hiyo toka ilipoanzishwa mnamo mwaka 1961. Mariam Emily, Star TV, Bukoba.